Wizi wa pikipiki imeanza kuendelea. Hivi juzi karibuni pikipiki ilipotea Mahese, ingine ikapotea Misikhu, ingine ikapotea Webuye. Alafu pia tuna bodaboda wetu juzi, next week yenye ilipita hiyo, tuna bodaboda ambaye aliuawa katika Bungoma, akakufa, tukaenda tukasika.
Wahudumu hao wakiongozwa na mwenyekiti wao katika eneo bunge la Webuye Magharibi Bernard Wafula wamehoji kuwa wizi wa pikipiki unaendelea kuongezeka hata wakati mwingine wahudumu hao kuuawa na kuitaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia.
Sasa tunaonelea security yenye iko katika hii Bungoma, tunaomba tushirikiane nao na wanabodaboda ili hizi pikipiki ambao zinapotea na wezi ambao wanazidi kuendelea kuibia sisi pikipiki, tushirikiane na polisi na watu wa kanzo tushika hao wezi. Sasa tunaomba serikali tushirikiane na hao watu ambao ni wezi ambao wanaiba pikipiki zetu. Iwe na traka ikose traka inaibwa. Sasa tunaomba wale watu ambao wanatupea wanaweka traka katika pikipiki zetu, tushirikiane nao tuangalie hizi pikipiki kwa nini zinaibiwa na ziko na traka.
Baadhi ya walioibiwa wakiongozwa na Wekesa Nguli wakidai kupitia hali ngumu kukidhi mahitaji yao kwani pikipiki huwasaidia pakubwa.
Mabodaboda tunahangaika zaidi hapa Misikhu. Tuko na maloni tumechukua, haswa kama jana mwenzetu alipoteza pikipiki yake, ako na loan wanamtai Bungoma, ako na familia, watoto wake wamefungua kwenda shule imekuwa shida sana, hangaika. Tunashinda vijana tutaenda wapi? Tukijaribu vitu za wenyewe kutembea usiku, ndio hiyo mambo ya kofi watatushika, kafi watatushika nayo. Tunaomba serikali security tusaidie huku Bungoma, security iko chini, haswa Misikhu tunahangaika zaidi.
Serikali ya Bungoma iko chini kulingana na ulinzi, tusaidie kila stage, utuwekee security kwa ajili tuko maisha yetu iko 50-50. Sasa kitu yenye naomba kama disciplinary wa Misikhu RC project, ninasema tafadhali bwana, tushughulikie kwa security ikue kama serikali ya Kenya. Uhuru Kenyatta, president wa Kenya, ninakuomba tu kwa hiari yako utusaidie.
Wameghadhabishwa na hatua ya wezi hao wa pikipiki kuachiliwa katika njia tatanishi na kuhatarisha maisha yao, wakidai huenda wakalazimika kutafuta njia mbadala, huku wakitaka serikali ya kaunti ya Bungoma kuwashauri baadhi ya wafanyikazi wake kukoma kuwahangaisha kiholela.
Sisi hatujui kufanya kesi na wahalifu. Kazi yetu tukipata mhalifu ni kumalizana tu na yeye, kwa sababu tukisema tuende kotini, sisi hatuna maswali na majibu ya kupembezana na wahalifu. Kwa hiyo serikali ikituona sisi tukipambana na wahalifu, watu wetu tufanye kazi yetu, kwa sababu saa hii kesho ama saa ngapi serikali haitajua mimi niko wapi. Mimi nikiibiwa, tukifanya uchunguzi tupate kuna nani ameiba, sisi wenyewe tutafanya haki, kwa sababu sisi tunaibiwa, hatuna haja na kupambana na serikali, tukilia serikali na haitusaidii, sisi wenyewe tutachukua sheria kwa mikononi.
Kuhusu bwana gavana, watu wako wanatuhangaisha kwa sababu ya mastika. Ukifika Webuye town wako tu tayari we umeng'ang'ana na pikipiki, umeendea shilingi 70 Webuye ama 80. Ukifika Webuye ukisimamisha tu pikipiki hivi, hao wazee wako wanatunyanyasa, wanashika mapikipiki zetu, wanaweka manyororo. Ukiuliza nini, wanakuambia toa yenye uko nayo. Sasa si kutoboka kila wakati shilingi 200 300 kuonga maaskari wa Ngamati, tunaenda tukichoka. So mtupe nafasi pia sisi tupumue, sababu sisi pia tuna familia zinatuhitaji. Alafu Misikhu security iko chini kabisa, kila wakati wanapomolewa matuka, vijana wetu wanaibwa mapikipiki. Tuko na huzuni sana. Ningependa kutangaza ya kwamba saa hii tukipata mwizi, ukianguka kwa mikono yetu hautakuwa na bahati.
Nera Zakasa, HLC TV.